Cha usimamizi wa fedha IFM kimeanza kutoa elimu ya ujasiriamali ili kuwawezesha vijana kujiajiri wenyewe badala ya kutegemea kuajiriwa. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anao taarifa zaidi.
Ujasiriamali si jambo la kubezwa hata kama umehitimu katika vyuo vya elimu ya juu, kwa kuwa hii ndiyo njia pekee inayoweza kumkwamua kijana kiuchumi ili aweze kuondokana na ndoto za alinacha za kutegemea kupata mafanikio bila kujituma. Wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM tawi la Mwanza ni mfano wa kuigwa baada ya kujiepusha na ndoto hizo kwa kujikita katika elimu ya ujasiriamali itakayowawezesha kujiepusha na mazingira ya kuwa tegemezi baada ya kuhitimu masomo.
Tumejipanga vizuri katika ulipaji wa kodi kama inavyoonekana pale kwenye bango letu. Tuna TIN namba, pia tumesajiliwa na TRA. Tunaweza kuone, hiyo ni njia kati ya moja ambayo tunaonyesha kwamba tuna uwezo wa kulipa kodi.
Kwa nchi yetu tunavyoona soko la ajira kwa kweli ni gumu. Kwa hivyo tunaona tuanze kujiajiri wenyewe mapema. Kwa hatuwezi tukadepend kwamba wote tutatoka chuoni tuende tukaajiriwe. Ujasiriamali pia ndio unaweza ukatuweka mjini na tukafanya biashara, maisha yakaendelea.
Kwa sasa hivi kwa hapa chuoni, kwa sababu sisi ni wanafunzi ambao tunajitegemea, hatuna mikopo, hatuna nini, tunaamua kufanya vitu kama hivi ili kuweza kujiingizia kipato, ili kuweza kujiendeleza hata na sisi wenyewe pia kiuchumi, kuweza kuwasaidia wazazi wetu.
Charles Kadikilo ni afisa taaluma mwandamizi wa chuo hicho.
Tunawa encourage sana kwamba haya mawazo ambayo wameanza nayo wakati wakiwa chuoni waendelee kuwa nayo mpaka watakapomaliza vyuo, ili baadaye wasitegemee kazi za kuajiriwa ofisini na hatimaye kuweza kupunguza tatizo la ajira nchini.
Kutokana na mwamko huu wa kujikita katika elimu ya ujasiriamali unaoanza kuonyeshwa na vijana wa vyuo vya elimu ya juu, benki ya NBC imeahidi kushirikiana nao bega kwa bega kwa kuwapatia mikopo ya riba nafuu baada ya kusajili miradi yao kisheria.
Wito wangu kwa taifa, tumefika mahali sasa tuanze ku create awareness tofauti na iliyopo, kwamba unaposoma, unapofanya, unapoenda darasani usifikirie sana kuajiriwa, anza kufikiria jinsi gani ya kujiajiri mwenyewe.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.